Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine ambao Bwana ametupa nafasi kuwepo hapa. Nina ujumbe wa Mungu kutoka mbinguni kwa kanisa la Mungu. Ni wakati pekee kabisa ambao Mungu aliyouandaa kwa ajili ya kanisa lake. Haikuwa jambo rahisi wala jambo jepesi nilipokuwa nikionyeshwa habari ya kurudi kwa Yesu Kristo. Nikapewa ujumbe maalum kwa ajili ya kanisa. Ninao ujumbe kwa ajili ya kanisa na habari ya siku za mwisho. Nimekaa barazani pa Bwana kwa muda wa miaka 3, niko mbele za Mungu. Na mambo yale Mungu aliyonionyesha yalikuwa mazito mno, makubwa ya ajabu. Miaka 3 Mungu amekuwa akinikarabati ili nisikie maelekezo yake, ili nisikie maagizo yake. Haikuwa jambo rahisi. Ukipiga hesabu ya siku, mwaka mmoja una siku 365 na robo. Kwa hiyo nimekuwa mbele za Mungu kwa siku 1100 na sehemu nikimsikia Mungu. Maandalizi ya kumsikia Mungu ni mazito sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, nataka mnisikie. Haya mambo sio mepesi. Haya mambo sio rahisi na sio mepesi. Kwa hiyo Mungu akaniambia, tengeneza ofisi mahali ambapo utasema na dunia. Nikachukua muda wa kutengeneza ofisi kwa muda wa miezi 6. Natengeneza ofisi ili kuweza kupeleka ujumbe wa Mungu duniani. Nashukuru Mungu kwa watu ambao wameshirikiana na mimi kujitoa. Wamejitoa sadaka zao, watu wamejitoa mali zao kusapoti huduma hii. Nawashukuru Mungu kwa watu walioko Dar es Salaam, mahali hapa ofisi yetu ilipo Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam waliojitoa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa mkoa wa Mara waliojitoa sadaka zao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu walioko mkoa wa Mbeya, walioko mkoa wa Morogoro, walioko mkoa wa Dodoma. Lakini pia namshukuru Mungu kwa watu walioko mkoa wa Pwani, mkoa wa Iringa, mkoa wa Tabora na mikoa mingine. Hawa watu wote wamesapoti kazi hii kwa yale maono Mungu aliyonionyesha ili niweze kulifikia kanisa lake. Mungu akaniinulia watu wa sirini. Wako watu wa sirini wanaomcha Mungu, hawaonekani wala hawako kwenye majukwaa, lakini ni watu wa sirini wanaofahamu Mungu na siri zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natoa utambulisho huu kwamba nimetumwa kuihubiri injili ya uamsho, kuwaamsha watakatifu. Ninayo maagizo kutoka mbinguni ya kuwaamsha watakatifu wa Mungu. Mahali kokote walipo watakatifu waamke. Bwana Yesu asifiwe. Watu waamke. Hali ni mbaya kuliko kawaida. Kanisa la Mungu liko hoi, ni mahututi. Siku ile Bwana ananichukua akanipeleka mbinguni, akanionyesha parapanda ililia, nikaona siku ya unyakuo ilivyo. Tanzania niliona watu wawili tu, wanawake wananyakuliwa. Nikajiuliza, na mimi Bwana inakuwaje? Nikiwa nimebaki, parapanda imelia, wakachukuliwa watu wawili tu. Kwa eneo nililoliopo la Tanzania ndilo nililoliona. Sikufaulu kuona eneo lingine, nchi zingine huko sikufanikiwa. Niliona watu wawili tu nchi hii, tena wamama. Kisha nikiwa natazama wanavyokwenda juu, na mimi nikaona kama wingu linakuja kunichukua. Nikanyakuliwa kama mtu anavyobebwa kwenye lifti, nikapelekwa juu mpaka mawinguni. Nikamkuta Yesu amesimama mahali pale. Alikuwa amefanya mikono yake namna hii. Hivi wanaponyakua mikono ya Yesu inakuwa namna hii, ndivyo nilivyoona. Lakini baadaye nilipofika kumkaribia miguuni pake, akiwa angani amesimama, akageuza mikono akafanya namna hii, nikaganda. Wale wa mama wakaingia kwenye lango wao, mama wa kwanza akaingia na mwanamke wa pili akaingia.
Kisha nikaona yale mataifa mengine, nikaona watu kutoka sehemu tofauti tofauti, na wenyewe wanakuja tu wanaingia, wanaingia tu wanaingia. Kulikuwa na malaika mlangoni anawakagua. Akiwakagua wanapata kibali, wanaingia, wanaingia. Nikiwa niko pale nimesimama, nimegandishwa angani. Bwana akageuza mikono yake namna hii. Nilivyoganda ni kama sumaku. Kumbe mikono ya Yesu ikiwa hivi, akibeba hivi maana yake anakunyanyua, akifanya hivi anakushusha. Nikaganda pale pale. Bwana akanitazama kwa uso uliojikunja. Uso uliojikunja. Amenikasirikia mwanaume Yesu. Nikasema, ni nini hii Bwana? Nimebaki, nimebaki. Mimi nimebaki na hapa nakaguliwa, nilishije duniani? Nikaanza kujipeleleza siri zangu nilizokuwa nazo za binafsi moyoni, maisha yangu binafsi moyoni. Nikasema nakaguliwa, huenda sikusamehewa dhambi fulani. Huenda sikusamehewa dhambi fulani. Ziko dhambi ndogo ndogo watu wanazifanya, wanaona ni ndogo. Mungu kwake ni kubwa. Niliona maisha yangu yote tangu kuzaliwa pale mbele ya Yesu kama kioo. Nimesimama nimeganda, yote nikayaona pale. Ninalia machozi, Yesu amekunja uso. Dakika kama moja, lakini niliona kama mwaka mzima. Kisha Bwana nikaona ametabasamu. Alipotabasamu akageuza mikono yake. Alipogeuza mikono yake namna hii, nikaanza kupanda, nikapanda, nikasogea wima wake, nikamtazama machoni. Macho yake yalikuwa yanawaka kama taa, meupe mno kama karatasi. Akaniambia, umestahili, ingia. Huku anatabasamu. Nikasema nimeingia mbinguni, nimeingia mimi. Nikaingia kwenye lile lango. Nilipoingia kwenye lile lango kule juu kwa Bwana, nikakuta watu wanaimba mbele ya kile kiti cha enzi, wanaimba, wanamsifu Mungu wakiwa wamejaa furaha, furaha ya ajabu mno, sijawahi kuiona. Wanaimba na mimi nikaungana nao kuimba. Ule wimbo ulikuwa ni wa mwana kondoo, na kuna wimbo fulani uliimbwa, niliushika mpaka leo, nitauimba siku moja hapa. Nikiwa na wimbo ule wimbo, mwana kondoo akaja Yesu aliyenipokea pale, akanishika mkono akaniambia, twende huku, nataka nikuonyeshe mambo ya ajabu mno. Akanichukua akanitoa nje ya mji, tukapita korido, tukapita kwenye veranda. Korido ilikuwa ni ndefu katika lile jengo. Ule mji Biblia inasema una misingi 12 na una malango 12. Tukayapita yale makorido ya lile jiji la mbinguni. Nikaenda nikatokezea kwenye veranda. Tulipofika kwenye veranda nikaona kwa usawa namna hii, mbele namna hii, nikaona mbele namna hii, kama mtu anavyosimama ufukweni mwa bahari aitazame bahari, hauoni mwisho. Ndivyo nilivyoona. Nilipoona, Bwana akasema, njoo hapa. Akainama mwanaume Yesu, akainama akafunua mfuniko. Kulikuwa na mfuniko kama wa chemba namna hii. Akaufunua ule mfuniko. Alipoufunua ule mfuniko, nikaona giza na sauti ya ngurumo kubwa kama sauti ya madege ya vita yanavyounguruma kwa vita yake, kwa kasi kubwa sana. Moto, ziwa la moto. Ndani yake nikaona kama miali mieupe inatoka. Nikasema, nini hii? Bwana akaniambia, hili ndio ziwa la moto watakakotupwa wasiomwamini Yesu na wenye dhambi, wasiokubali mapenzi yake. Nikasema, Bwana wangu, Bwana wangu, usinitupe mimi huko. Ukubwa wa lile ziwa hauna mwisho, sikuona mwisho wake. Ni giza lilikuwa linatokota namna hii. Ndani ya kutokota namna hiyo unapita miali ya moto, inapita miali ya moto mieupe. Nikasikia sauti za watu wanalia ndani. Kumbuka, nimeonyeshwa mambo yajayo baadaye, yatakayotokea baadaye. Kwa sasa hakuna mtu aliyetupwa jehanamu, ila nilionyeshwa itakavyokuwa siku ya mwisho, yaani parapanda na hukumu ya mwana kondoo atakayohukumu ulimwengu na watu watakakotupwa kule kwenye ziwa la moto. Niliona hayo maono.
Nikalia niliposikia sauti za watu wanalia. Nikaona watu jinsi distance ilivyo kati ya mtu na mtu. Distance ilikuwa ni kubwa sana, kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Mtu mmoja unamwona kwa mfano kutokea hapa Dar es Salaam, unamwona wa pili yuko Chalinze, wa tatu yuko Morogoro, wa nne Dodoma, mikoa kwa mikoa. Yaani ile distance yake nilitathmini kibinadamu, kuwaona walivyo ule umbali wa lile ziwa. Ziwa ni kubwa mno. Hii dunia ni kama kachungwa, kama katufe. Itakavyotupwa dunia kwenye ziwa la moto. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, nikaona yule joka amekamatwa, na yule nabii wa uongo naye amekamatwa, na yule mnyama naye akakamatwa, na dunia ikakusanywa pamoja nao, ikatupwa kule Jehanamu. Unaposema ikatupwa, niliona lile giza, niliona lile ziwa. Ni kama unavyoona kachungwa kadogo unatupia kwenye kisima cha maji, hata kaonekani. Watu wanajidhania kuwa wataokoka siku ya mwisho Yesu atakapotaka kurudi kuchukua kanisa. Hutajua saa atakayorudi, hutajua. Ni heri utubu sasa, ugeuke sasa. Fikiria chungwa au tufe au tunda lolote lililo dogo la mkononi au apple ulitupe kwenye bahari. Nenda hapo ufukweni hapo Magogoni, utupe chungwa baharini, kama utaliona. Utaona kadogo kanaelea. Ndivyo ziwa la moto lilivyo kubwa, mara elfu nyingi sana kuliko dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliponionyesha hayo, akaniambia njoo huku, wewe hutaenda huko, watayari hukumu imekwisha kupita. Akachukua ile mfuniko wa chemba akaufunika. Watu walikuwa wakilia, nikasikia kelele zikasikia kwa mbali, nikasikia kwa mbali, Waa! Lakini sauti kama inaenda inajifinya namna inakuwa ndogo, maana yake inapotea, kama vile mtu anavyosafiri akisikia kwenye kelele, alafu unapoenda unapotoka mbali kidogo na hizo kelele, sauti inakuwa kama inaishilia. Nikawa nalia moyoni, huko ndiko watu wametupwa, ndugu zetu wametupwa huko, sijui ndugu zangu wako wapi, sijui niliozaliwa nao wako wapi, sijui nao wameenda huko. Ilikuwa ni kilio nilichoona. Baada ya hapo akanichukua mwana kondoo, Bwana Yesu akanishusha, akanileta kutoka kule, tukaja kutoka kwenye ile korido, tukashuka ngazi, tukaingia kwenye ukumbi mkubwa. Mahali pale nikakuta watu wanaimba, magitani makubwa marefu, malaika wanapiga magitaa ya nyuzi nyingi, sio za kwetu hizi nyuzi 4, 5, 6, sio nyuzi 8. Watu malaika wameshika magitaa makubwa mno wanaimba, na mimi nikaanza kuimba pamoja nao. Wakati naimba nikasema nisije nikaimba tu kabla sijakiona kiti cha enzi. Nataka nikione kiti cha enzi cha Bwana, nimuone Mungu aliyekaa kwenye kile kiti, nione ni wa aina gani. Nikiwa napepesa macho namna hii, nione kwenye kile kiti. Nikaona kama miali ya moto, kiti kile kilikuwa kinawaka moto, moto wa utukufu. Nikawa napepesa macho na kodoa kabisa, na kodoa macho nione aliyeketi pale ni nani. Nilipotazama kile kiti kilikuwa na utukufu wa Mungu tu, kina utukufu tu. Sikuona mtu amekikalia, niliona tu utukufu unawaka tu. Nikasema, Bwana Mungu yuko wapi? Yesu sawa, yuko hapa. Mungu yuko wapi? Nikashikwa mkono na Yesu, nikageuka nikamtazama, kumbe ni yeye. Anishika mkono akaniambia, haukusoma maandiko katika Biblia yako? Yohana sura ya 14. Nilimwambia Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Maana yake Baba na Yesu ni wamoja. Kwa hiyo hautafika mbinguni tuone huyu Mungu hapa, Yesu huyu hapa, Roho Mtakatifu huyu hapa. Hakuna hiyo. Wote ni Yesu yule yule, ndiye Alfa na Omega, ndiye mwanzo na mwisho, ni Mungu. Kwa hiyo wanaosema Yesu si Mungu watamkuta siku hiyo, watahukumiwa. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7, kila goti litapigwa na kila ulimi utalia, na hao waliomchoma wataomboleza, naam watalia na kusaga meno. Ole Bwana, nikiwa na shangaa namna hiyo, nikasema sasa acha niimbe ni furahi. Nimeshajua kumbe Yesu ndiye Mungu, Yesu ndiye Mungu. Ninaimba ule wimbo. Tulikuwa tunaimba wimbo mmoja mzuri sana, nitakuja niuimbe siku moja, nimekwambia. Nikiwa naimba namna ile, ghafla Nikaambiwa tazama huku. Nilipotazama nikaona hekalu kubwa, kuna watu wanaabudu, watu wengi sana, wanaume na wanawake wanaabudu, lakini wameinama, wamepiga magoti, wanalia. Kila mmoja amepiga magoti, ameinama, amesujudu, amesujudu namna hii kabisa, chini namna hii, chini kabisa, namna hii, namna hii, namna hii, wamesujudu namna hii, wanainama, wanainuka, wanainama, lakini sauti hazikusikika. Walikuwa wanasujudu namna hiyo. Nikaona pale kila mmoja alipokuwa akilia, pale mbele yake kuna kama kidimbwi hivi, kama kisima chini pale. Kila mmoja pale chini yake kuna kama kidimbwi hivi, kama vile unavyoona beseni, lakini si kama beseni, ni kama kidimbwi. Nikisema kidimbwi nisikie tu kwa lugha hiyo hiyo, sina namna ya kusema. Kimejaa maji, yale machozi yametengeneza surface, yamekuwa kama kidimbwi, kama kijito. Wanalia machozi, hawatoi sauti, wananena kwa lugha pale, lugha za mbinguni, wanalia, wanaomboleza. Nikamwambia Bwana, na hawa ndio wakisema hawa wanaomboleza kwa ajili ya kanisa, wanalia kwa ajili ya kanisa. Hawa ni wale mashahidi waliotangulia, wanalia. Tazama makanisa yaliyoko. Nikaonyeshwa upande wa pili kushoto, nikatazama nikaona sehemu ina giza chini sana, kuna makanisa mengi na misalaba mikubwa, misalaba mikubwa yako kule chini. Na nilipoona yale makanisa nikaona watu waliomo ni kama nguruwe, nikaona mahekalu mengine ni kama mbwa zimejaa, kama vile unavyoona nzi. Ukienda kwenye masoko ya samaki au kwenye mabucha au machinjio ya wanyama ya ng'ombe, ukienda maeneo ya Vingunguti pale kwenye machinjio ile ya zamani, jinsi nzi walivyo pale. Wale ambao mmesha kwenda maeneo ya Vingunguti kwenye machinjio, namna nzi walivyotapakaa, niliona wamejaa nzi, ule wingi wa utitili wa wale ng'ombe na wa wale nguruwe na wale mbwa kwenye hayo mahekalu. Nikasema hiki ni kitu gani? Akaniambia hao ni watu wanaojiita kuwa ni watu wangu, wananitafuta usiku na mchana wakiomba ili wapate kuokoka, lakini wanatafuta majibu. Bwana akaniambia wanatafuta majibu, wanatafuta majibu. Kila mmoja anatafuta majibu ya maisha yake. Wengine majibu wameachwa na wanaume, wengine majibu wametelekezwa watoto, wengine watoto wako mitaani. Kila mmoja anatafuta majibu. Wengine wametafutwa, wazazi wamebaki, mzazi amebaki mmoja, mwingine ameuliwa na mtoto wake wa kiume, akabaki mwanamke mjane analia, anakwenda kwa nabii yule kutafuta majibu. Wamejazana makanisani, sura zao walizokuwa wanatafuta majibu, niliowaona wote waliokuwa wakitafuta majibu ni kama mbwa, ni kama manguruwe. Nikamwambia Mungu, kwa nini naona kama nguruwe na kama mbwa? Tabia za mbwa. Bwana akaniambia, angalia tabia za mbwa, nenda katafute utafiti, fanya uone tabia za mbwa. Tamaa ya kula chochote, akifika kwenye jalala ananusa. Likikimbia lilikuwa linapita tu, likifika hapa yale mambo koko ya barabarani yananusa kila sehemu, linataka linuse. Maana yake linataka kila kitu. Hakuna anayemlilia Mungu kwa ajili ya kutafuta mapenzi ya Mungu. Ni nani anayelia kutafuta mapenzi ya Mungu? Wako wapi wa mama wanaolia? Wako wapi wa baba wanaolia kwa ajili ya kanisa? Walie kwa ajili ya kanisa. Kila mmoja, Mungu nibariki. Kila mmoja, Mungu nibariki niende Ulaya. Kila mmoja analia, Mungu nibariki, nataka kwenda Amerika. Nibariki na mimi niwe kama mhubiri fulani. Nataka niwe mtu mkubwa kama nabii yule. Kila mmoja anang'ang'ania ukubwa. Nataka ninunue gari zuri kubwa la kifahari. Kwa hiyo huyu anafunga na kuomba, analilia gari. Huyu anafunga na kuomba, analilia watoto wake wapate kufaulu mitihani. Huyu anafunga kuomba majibu, wanatafuta majibu. Nikasema hawa ni nani? Kisha nikaona wanaume wakubwa, majitu makubwa marefu, yamevaa majoo makubwa na misalaba mirefu, yamefunga mishipi kwenye viuno vyao. Mishipi yao imejaa fedha na dhahabu. Nikauliza hawa ni wakina nani? Kanaambia hawa ndio mabwana wao wasimamao mlangoni, wanaowazuia watoka kuingia wasiingie, na wanaotaka kutoka pia hawawezi kutoka. Wanawazuia kwenye ufalme. Maana yake kama watu wanatafuta uzima wa milele, wanakimbia kwenye makongamano na mikutano mikubwa, wanafikiri pale Yesu yupo. Wanakwenda kupotea mle na kupotezwa.
Wengi wamejitungia hila kwenye injili ya Yesu, wametafuta faida zao wenyewe, naliwaona namna hiyo. Kwa hiyo ile kweli ya Kristo imepotezwa, imeondoshwa, imeondoshwa. Neno moja nililolisoma alilonipa, ukisoma Isaya 56 ule mstari wa 10, Biblia inasema walinzi wake ni vipofu wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka upande wake, toka pande zote. Husema, njoni nitaleta divai, na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Haya maneno yanajitafsiri yenyewe, sio mimi, ni maneno yangu, ni maneno ya Bwana aliyonipa nisome katika Isaya 56 mstari wa 10. Maneno haya aliniambia Bwana yasome haya. Unayaona hapo? Maana yake njoo upokee muujiza wako. Kila mahali njoo. Anasema wameibiwa, watu hawa ni watu walioibiwa akili zao. Niliona mambo ya ajabu, nikatisha kidogo ushuhuda, nitaendelea tena. Bwana akanipa neno la kusema na kanisa. Neno ni kama upanga, nimepewa neno la injili ya uamsho. Wakati naanza huduma mara ya kwanza nilikimbia. Nikasema injili hii niliyopewa ni moto. Ni injili yenye kuchana na kurarua. Nilipojaribu kwenda mikoa fulani kanda ya ziwa huko, nikahubiri kwenda magharibi. Nilipoisema injili ya Yesu, wale wanaosemwa hapa wenye sura kama mbwa na wengine kama nguruwe, naliwaona waliinuka kunisakama, wengine wakatafuta kuniua, wakasema anaijia watu wetu makanisani. Bahati mbaya mimi sio mchungaji, Bwana hakunipa kuchunga kanisa. Kwa hiyo ukiogopa umeogopa tu. Ni injili yangu inakata kushoto na kulia, niliyopewa haina lele mama, inakata kulia, inakata kushoto, inakata kushoto, inakata kulia. Nilipoisema injili kwa miaka 4 iliyopita, vita ikainuka kwa wakubwa wa dini wasioipenda kweli ya Kristo. Ikainuka, makabiliano yakawa mazito, nikashindwa kustahimili. Wakati mwingine nikamwambia Bwana, makabiliano ni mazito, mazito kuliko kawaida. Wanaonifahamu wanajua, wanaonifahamu wanajua. AUGUSTINE BILOMO TENGWA, wanafahamu. Wengine wakaniwinda kuniteka. Unatoka unaendesha gari lako namna hii, unatoka kwenye maombi, watu wanakufuatilia kwenye kile kituo cha maombi, wanakutafuta uwawe, wanasema mpaka tumuue, kwa sababu anatuharibia chakula chetu, anaharibu ulaji wetu wa kila siku, sadaka zetu. Watu wakitoka makanisani, sisi tutakula nini? Kumbe mbwa hao niliowaona kule mbinguni ndani ya yale mahekalu wanatafuta chakula, wanatafuta kuinuka, kufanikiwa. Ndio maana unaona wanainuka, hawasaidii wengine. Wabarikiwe watumishi wa Mungu, wako manabii na wafahamu. Wabarikiwe na Bwana, wako manabii wa Mungu, wapo na Mungu aliniambia wako na wafahamu. Sio kwamba manabii wote ni wa uongo, wako manabii wa kweli. Mungu anawajua. Mungu amewainua, wanabariki wengine, wanainua wadogo. Wenye moyo huo, heri atoae kuliko anayepokea. Mtu anayetoa maana yake amekubali kugeuka. Anayetoa kwa ajili ya kuwainua wengine wadogo. Abarikiwe na Bwana. Manabii hawa wanaojitoa kusaidia wengine wabarikiwe. Wabarikiwe na Bwana. Watumishi wa Mungu, wainjilisti na walimu waliofanikiwa, wanaobeba huduma zingine changa zinazoanza, wabarikiwe. Lakini wanaokusanya hapa hanu, yeye kuhubiri injili anajua ni fedha, nilia apate fedha, ni kula tu apate fedha. Hana huruma na kondoo, hawahurumii kondoo. Kondoo ni wagonjwa sana. Kila leo unaambiwa leo nitaleta divai kuliko ya jana, divai ya leo ni tamu kuliko ya jana. Ndiyo mambo yaliyobaki kusemwa. Oh, Yesu anarudi, anarudi mwanaume Yesu akaliambia, peleka ujumbe huu ukawakumbushe wacha Mungu mahali kokote waliko duniani wajiandae na kuja kunyakua kanisa. Kizazi hiki hakitapita. Bwana akasema kizazi hiki hakitapita kabisa.
hata yote yatimie. Hakitapita hiki kizazi, hakipiti, hakipiti. Kumbuka, kila miaka 2000 ilipokuwa ikipita ilitokea ghadhabu. Yesu alipozaliwa zamani zile, katika nchi ile, katika mji wa Bethlehem, mji wa Daudi, ambapo Nathanaeli alisema, akasema, neno jema lawezaje kutoka Nazareti? Lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Zamani zile miaka ikafutwa, ikaanza moja. Wakachukua 2000 kushuka chini. Walikuwa wanachukua miaka 2000 wanashuka chini. Sasa wakasema sasa tutaanza moja. Tunachukua hii tunakwenda juu. Kila miaka 2000 kulikuwa na gharika linatokea. Tuko miaka ya nyongeza. Bwana akaniambia tuko miaka ya nyongeza. Saa yoyote Yesu anatokea, saa yoyote Yesu anarudi, na watu wanaendelea tu kutafuta miujiza. Watu wanaendelea tu kutafuta upako. Wanasema nataka upako. Upako wa kazi gani? Upako ni Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu umempata Bwana. Upako mwingine kitu gani? Utakula manyoka, utalishwa majani, utanywesha maji ya kila aina, utakula uchafu wa kila aina, utapewa mafuta mpaka mafuta ya nguruwe, utanyweshwa mpaka mafuta ya mbwa. Kwa sababu ya ujinga wako utakula kitu vichafu. Biblia inasema bali wabaya hawataelewa. Siku inakuja, mwana anakuja kuchukua kanisa. Wabaya hawataelewa, hawataelewa saa ya kuja Yesu. Watakutwa kwenye maombi makanisani, watakutwa wako kwenye kutafuta upako, watakuta wanatafuta miujiza. Wamepumbazwa na chakula cha leo, wamepumbazwa na maisha ya leo. Yesu ananyakua kanisa, na unabaki na ulikuwa muumini wa siku nyingi. Ni heri utengeneze njia zako leo, ugeuke, umgeukie Bwana. Ni wakati mwema ambao Bwana ameniambia sema yote, nimekupa mwili wa chuma, mwili wa chuma nimevikwa, wa kusema injili kama ilivyo. Yesu akugeuka kuwatafuta wale watu 5,000 waliogeuka waondoke. Waliondoka watu 5,000. Biblia inasema Yesu akawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima milele ndani yenu. Wengi wakajikwaa kwa hilo neno, tuule mwili wake na matumbo tumbo yake tu yale, wakatafsiri neno kimwili. Kwa nini asitupe mikate kama ya juzi? Utaona leo wamama wengi wamejazana kwenye mahekalu wanatafuta mikate. Wababa wengi wamo kwenye mahekalu wanatafuta mikate. Anaambiwa chukua hii, kamiminie gari lako. Kamiminie gari lako, unadaiwa madeni benki, utalipa. Chukua hiki ukamimine. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ya ajabu. Wale watu 5,000 wakasema hatuwezi kunywa damu ya Yesu. Yesu alikuwa na maneno magumu, maneno yake ya kubembeleza, hakuwa na maneno ya upole, kwa sababu yeye alikuwa hana ufalme wa dunia hii. Leo watu wanatengeneza ufalme wa dunia hii, wanaweka miliki zao, wakiwapotosha watu wengi wapate kupotea, watafuta mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi wanaoipenda kweli ya Kristo? Wakajikuta wamebaki watu 12. Yesu akawageukia akasema, na ninyi mnataka kuondoka? Maana yake nisemeni niwape go ahead. Saini hapa, ondoka. Wameondoka Bwana watu 5,000. Petro akaanza kuyumba. Ndani ya Petro kulikuwa na utume ndani yake, kulikuwa na huduma ya kichungaji. Akasema sasa Bwana, watu hawa wote wanapotea. Yesu akaona hii imani, ngoja niwaulize hao. Na nyinyi mnataka kuondoka? Maana nasikia mnashangaa shangaa hapa. Kwa nini mnashangaa shangaa? Petro akasema, twende kwa nani Bwana? Maana wewe unayo maneno ya uzima, uzima wa milele. Unayo maneno ya uzima wa milele, unayo Bwana. Unayo. Yesu akasema, heri tu nyinyi, tuanze upya. Tuanze upya. Haya, twendeni sasa. Watu 5,000 wameondoka, mkuku mkuku. Leo lete tu, njooni tu. Njooni tu. Utaweka na wazee wa kanisa malalushwa yako humo, utaweka tu. Utaweka tu mapiganaji, utajaza tu. Kila aina ya takataka utajaza. Yanafanya madawa ya kulevya, njoo hapa wewe kutakuwa mchungaji msaidizi. Kila jambo, kila kitu kwa aina yake. Leo kufungua kanisa ni fashion. Upasta leo ni fashion. Umefanikiwaje bwana? Umefanikiwaje? Ni fashion.
Hawamwangalii Yesu. Ni hatari sana, ni hatari kuliko. Mnajua kule jehanamu mtakuwa mnagongana vichwa. Na wewe umekuja, na wewe umekuja, si wewe ulikuwa nabii yule, wewe ulikuwa mchungaji yule, na wewe umekuja huku. Wewe ulikuwa unatuhubiria tuje tunywe maji ya uzima kwenye kanisa lako. Wewe ulikuwa unatuhubiria tuje tunywe upako, mbona na wewe umekuja? Itakuwa ni aibu, aibu, aibu na kilio. Watu watakuwa wanagongana tu, na wewe umekuja, na wewe umekuja. Wakomo, wabakaji, wafiraji, wanaolawiti watu, watoto wakomo, watakwenda jehanamu. Wala rushwa wote, wanaolihujumu taifa wote watakwenda. Viongozi wa serikali wanaojifanya wana dini kubwa kubwa watakwenda wasipotubu. Nawaambia ninyi viongozi wa serikali, msipotubu cheo chako hakitakupeleka mbinguni. Usifikiri kupata waziri mkuu au kuwa waziri wa kamu wa rais ndio itakupeleka mbinguni. No, unahitaji repentance. Bila toba hakuna kwenda. Dini yako haitakupeleka, haitakupeleka. Usijivunie ubunge wako, usijivunie uwaziri, usijivunie uwenyekiti wa mtaa wala udiwani. Jehanamu unakwenda mzima mzima usipotubu na kugeuka. Kuzimu imekula wengi, lakini mbinguni kumejaa watu. Hao waliojaa mbinguni wana sura za kitoto, ni wapole wacha Mungu wake, wampendao Bwana hawakuipenda dunia. Oh, Yesu anarudi. Akanipa ujumbe huu, akaniambia uhusiano uliopo, akaniambia kawakumbushe, waambie uhusiano uliopo kati ya kurudi kwa Yesu na akili. Uhusiano uliopo kati ya kurudi kwa Yesu kuchukua kanisa na akili. Ukisoma Mathayo 25 mstari wa kwanza kienda mpaka wa 3, Biblia inasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Unaona, ufalme wa mbinguni unafanana wenye busara, unafananishwa na watu wenye akili. Sasa nitakuonyesha chini kidogo. Ukiendelea kusoma huku chini, wale wapumbavu hawakuchukua mafuta, walizitoa taa bila mafuta, kama ilivyo leo. Anaposema ndipo utakapofanana, anamaanisha kanisa la Mungu ni limefananishwa na wanawali 10. Kanisa la Mungu limefanana na wanawali 10. Watano wao wapumbavu, watano wao wenye busara. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya kurudi kwa Yesu na akili. Yesu harudi kuchukua majani, Yesu anarudi kuchukua kanisa. Upo uhusiano mkubwa sana, akili. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine anasema maneno magumu, mwisho wa mambo yote umekaribia, basi weni na akili mkeshe katika sala. Anapozungumzia akili, leo watu wameibiwa akili zao, wanapelekwa tu, wanasikia huyu ametokea huku ana upako kuliko yule, anasema njooni, wanaenda, akili hamna. Bwana Yesu asifiwe. Akili ina mambo makubwa matano. Ndani ya akili kuna mambo makubwa matano au viungo vikubwa vitano ndani ya akili. Kitu cha kwanza kilichomo ndani ya akili, fahamu jambo hili litakusaidia. Kilichomo ndani ya akili ili ujiandae, ujue kabisa kitu fulani kikiondoka, akili zimeondoka. Ndani ya akili yako mambo matano, niliyasema haraka haraka, muda wangu umekwisha. Ninakupa utangulizi leo. Leo nakupa utangulizi tu. Kesho utaendelea na somo kamili, nikuonyeshe mambo niliyoyaona sawa sawa, na namna hukumu itakavyokuwa, na namna watu watakavyoachwa waliokuwa wanajifanya kuwa watakatifu. Jambo la kwanza, ndani ya akili kuna ufahamu. Ndani ya akili kuna ufahamu. Lakini pia ndani ya akili kuna hekima.
Lakini pia jambo la tatu, ndani ya akili kuna busara. Akili ni kiungo kikubwa ndani ya nafsi, ndicho kinachompa mtu utashi wa kujua mema na mabaya. Akili. Jambo la nne, ndani ya akili kuna werevu. Jambo la tano, ndani ya akili kuna maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Angalia upumbavu usivyoendana na kunyakuliwa kwako. Unategemea kunyakuliwa, lakini wewe ni mpumbavu. Unawezaje kutunza hela mfukoni? Wanawali watano wanaosemwa ni kwa mifano. Huu ni mfano wa kanisa la Mungu. Wanawali watano ni mfano. Biblia inasema, jamani, mmechukua taa, chukueni na mafuta ya ziada. Wakasema aha. Wakajinena kuwa wenye hekima. Kabla Yesu hajatokea walikuwa wananyoa wanaonekana wana busara. Angalia vitu vya ajabu vilivyotokea. Kama leo watu hawajui nyakati na majira, hawajui kabisa. Unapomwambia jiandae, yeye anajiandaa kwa namna anavyofikiri yeye. Anafikiri Yesu ndivyo anavyotaka. Mafuta. Usiku wa manane, parapanda ikalia. Bwana harusi anakuja, amkeni. Haya, amkeni twende kumlaki. Wakainuka wanawali wote 10. Wale watano wakawasha taa. Taa zikawaka. Wale watano walipojaribu kuwasha taa ziwaki. Wakajaribu kuwasha taa ziwaki, mafuta yamekauka. Wakasema tupeni na sisi mafuta kidogo, tuweke taa zetu ziwake. Wakasema no, hayatatutosha sisi na ninyi. Soma Biblia yako, kanunueni, shikeni njia afadhali, mkajinunulie kwa wauzao. Aha, nilipokuwa natafakari maneno haya na yale niliyoona mbinguni, nikasema hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba hawa watu waliposema shikeni njia muende, wenye akili wanawaambia wale wapumbavu, kajinunulieni. Kwani wakati tunapita barabarani hamkujua kwamba mnapaswa kununua mafuta? Si mlikataa mkazisamini pesa? Maana yake walikuwa na pesa mifukoni mwao. Kwa hiyo walipoenda kununua, wakaenda mafuta wakayakuta, wakanunua, lakini tatizo likawa ni muda. Muda haukutosha. Maana yake nini? Watu kumpa Mungu sadaka kwa ajili ya injili hawawezi. Wanatoa sadaka kwa ajili ya mambo yao wafanikiwe. Toa sadaka ujiungamanishe na madhabahu ufanikiwe. Lakini si sadaka kwa ajili ya kupeleka injili kwa Bwana, na si kwa ajili ya agano la yeye na Mungu. Si watu wanajua haya. Si watu wanajua haya. Si kama alivyofanya Ibrahim. Hawafanyi, wanafanya kununua. Kwa hiyo walipoenda kununua walikuwa na pesa. Sasa swali linakuja, unawezaje kwenda mbinguni na pesa iliyoko duniani? Maana yake ni upumbavu wa hali ya juu. Kwani wakati mnaambiwa mnunue mafuta, muweke mafuta, hamkujua kwamba hizo pesa mnazokataa kununua sasa hazitafanya kazi huko mwendako? Mamilioni ya pesa mtayaacha kwenye mabenki, hayafanyi kazi mbinguni, yanafanya kazi kama ukitoa sadaka. Ukitoa sadaka ndio Mungu anafanya kuconvert. Hayo ndio mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Akili, Mungu anaonyesha mfano wa akili. Akili. Haleluya. Haleluya. Akili. Ndani ya akili kuna busara, kuna maarifa, kuna hekima. Biblia inasema kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, 10 mstari wa kwanza. Warumi 10 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni mwambayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Mstari wa 3, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu, wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Ndivyo walivyo leo watu wa Mungu, hawajitii chini ya haki ya Mungu, wanataka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawana maarifa. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea Ile sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa. Ukiona kupotea namna hii kwa kanisa, wale waombaji mnanielewa nachosema. Kwa sehemu mmefunuliwa mengi na Mungu hizi siri ameshawapa, mnafahamu. Si kwamba najua mimi peke yangu tu, hata nyinyi mnajua. Mko mnajua haya mambo, mtathibitisha. Maarifa yameondolewa, watu wanapotezwa, dini zimepoteza watu, zimepotosha watu, wakijinena kuwa wana hekima wanapumbazika, hakuna maarifa. Ni kitu cha hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kurudi kwa Yesu na akili. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakazozisikia amri hizi zote, na watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 6, maneno hayo. Ukienda 16, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 19, Biblia inasema, usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa watu, wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Akili. Kuna uhusiano mkubwa kumcha Mungu na akili. Kwa hiyo ukiwa watu leo ni wabishi, ubishi. Mwenye akili sio mbishi. Mwenye akili ni mtu anayetafiti jambo, anasema hili jambo limekujaje? Yuko Dr. Luka aliyesikia habari za Yesu akasema, mbona watu wanampinga sana? Kwa nini watu wanampinga sana Yesu? Akasema nataka nifanye utafiti. Luka dokta mwenye akili alikuwa na werevu, alikuwa na busara, alikuwa na maarifa ndani yake, alikuwa na vitu vitano, alikuwa na ufahamu. Akaanza kufanya utafiti. Anamfuata Yesu polepole bila wengine kujua, anaandika habari za Yesu. Ndiyo akaandika kitabu cha Luka. Baadaye akampa mtukufu Theofilo. Baadaye akafanya utafiti tena mara ya pili habari za Paulo. Kwa nini Paulo anatafutwa namna hii? Sikiliza. Sikiliza. Nafanya utafiti kwa ajili ya Tengwa. Kwa nini injili yake inapingwa sana Tengwa? Fanya utafiti, mbona mhubiri huyu akihubiri injili watu wanagawanyika? Paulo akihubiri injili watu wakagawanyika. Yesu akahubiri injili watu wakagawanyika. Ukiona unakumbatia kumbatia tu, unakumbatia kumbatia tu, tafiti kuna kitu gani? Yesu aliwapa mikate kwa kuwajaribu. Dr. Luka akawa mwenye akili. Alipofanya utafiti Dr. Luka akagundua Yesu ni kweli na uzima. Akagundua Paulo ni mtume wa kweli, ndio maana anawindwa kuuawa. Wayahudi hawampendi. Injili ya kweli kama hii. Wa kwanza kukuchukia ni wale walioweka viti vya enzi makanisani. Wameweka viti vya enzi makanisani. Hatutoki hapa. Sisi ni wa hapa hapa. Nitafia hapa hapa. Mimi ndio kila kitu. Hao kuna huduma kanisani kwake inainuka ya uinjilisti, anakuambia shuka chini. Inainuka huduma ya ualimu, kaa chini chini yangu, wewe una chochote cha kufundisha? Mimi ndio kila kitu. Anainuka mtu ana huduma ndani yake ya kinabii, anakuambia wewe roho za kichafu za kipepo, kaa chini. Mchungaji anamkemea kijana ndani yake. Mabinti wanainuka, wana roho ya uamsho ndani, roho ya kutabiri, wananena kwa lugha, anakuambia anamzimisha. Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza 5:18 na 19, usitweze unabii, usimzimishe roho. Leo watu wanazimisha roho, hawashtuki. Wanatweza unabii, hawashtuki. Ni wajinga, akili hakuna. Tena ni heri uwe mjinga utafundishika, wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatoa mifano halisi.
Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4, namalizia kidogo hapa. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza nenda mpaka wa 11. Kuna vitu vya ajabu vimeandikwa hapo. Yesu hakuthibitishwa kiroho. Yesu alijaribiwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijaribiwa akili. Akili inajaribiwa. Kumbuka Yesu alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Yeye mwenyewe ni Roho. Yeye mwenyewe ni Mungu. Lakini alipochanganywa na wanadamu na tumbo la mwanamke, ikabidi kuwepo na umuhimu mkubwa. Alipokwenda kuongozwa na Roho kwenda nyikani, ilibidi ajaribiwe na Ibilisi. Aliandaliwa ajaribiwe na Ibilisi. Ajaribiwe nini? Sio ajaribiwe roho, ajaribiwe akili. Soma Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko, shetani alipomwendea Yesu hayakumjaribu Yesu kiroho. Yesu alikuwa amefunga siku 40. Yalikuja kumjaribu Yesu kiakili, kuona kama kuna hekima, kuona kama kuna werevu, kuona kama kuna ufahamu, kuona kama kuna maarifa, kuona kama kuna busara na ujanja. Je, Yesu ni mjanja au ni mjinga mjinga tu? Shetani alikwenda kujaribu akili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Eva na Adam, Adam na Eva pale bustanini, shetani hakwenda kuwajaribu kiroho. Kiroho walikuwa watakatifu, wana Mungu. Shetani hawezi kupiga kiroho chako, anapiga akili. Akipiga akili unasikia njoo huku unakimbia, twende huku unakwenda, hujui kupima mambo, umekalili tu. Ukiambiwa toa sadaka, hata kwa injili hii inayokwenda kwenye vyombo vya habari, unasema mhubiri huyu simjui, ni mgeni kwa machoni pangu, simjui. Kama wewe ni wa kiroho, si uingie rohoni. Kwa tatizo una akili, una kweli uko kiroho lakini una akili. Umekalilishwa tu kwamba sadaka natoka kule kule kwa mchungaji wangu ndio kila kitu. Mimi natoa tu kwa askofu wangu, siwezi kutoa kwa wahubiri wengine. Sikiliza, unapitwa na Yesu. Yesu anakupita. Walio na siri wanafanya utafiti wa akili. Nyoka akaenda bustanini, akamkuta mwanamke siku ya kwanza, akapima akili. Akapima mara ya pili, akapima akili. Maneno nyoka alikuwa anaongea ni maneno ya busara na werevu. Yesu akasema katika Mathayo 10:16, akasema maneno ya ajabu sana. Akawatuma na watazama na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na akili, iweni na busara kama nyoka. Nyoka hakuwa kiroho kwamba anampendeza Mungu, alikuwa ameenda kwa akili. Akaangalia alivyopindisha maneno. Acha nisome maandiko haya. Akasema hivi, ati hivi ndivyo Bwana Mungu alivyosema, msile matunda yote ya bustanini. Huo ni mtego, akili. Akili akaunganisha yote. Mungu amesema mtakula haya ili msile. Yeye akasema yote. Huyu mwanamke akajiingiza mwenyewe, akakosa werevu. Akaingia mwenyewe. Shida unayoiona leo, magonjwa ulionayo, mlaumu huyo mwanamke Eva aliyekosa akili. Lakini yeye ameshatubu. Yesu alikuja akamhubiri injili kule kuzimu, ameshatubu. Wewe zamu yako. Zamu yako. Unapoona kansa, unapoona kifua kikuu, unapoona TB, unapoona ukimwi, unapoona corona za kila aina, corona sio aina 4, sio aina 5. Unapoona magonjwa namna hiyo, ujue kwamba yamekuja kutokana na akili. Hakuna akili, ndio maana Mungu akaachilia magonjwa. Soma Biblia katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14 kwa habari ya zile baraka. Baraka ziko kwenye kutii maagizo ya Bwana. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo baraka hizi zitakapokuijilia na kukupata. Sasa watu hawashiki ile namba moja, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya, hawashiki. Wanashika matokeo yatokanayo na hilo neno. Nitakutukuza duniani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa. Kwa hiyo anaanza kung'ang'ana kwenye maombi, yuko kiroho abarikiwe, lakini kiakili Hafanyi utafiti jinsi ya kusikia na jinsi ya kusikia kwa bidii na kutunza na kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kutokusikia sauti ya Mungu ni kukosa akili. Kutokufanya maagizo ya Mungu ni kukosa akili. Haleluya, haleluya. Eva akategwa mtego wa werevu, akadanganyika, akagundua kwamba kumbe nyoka alinidanganya, tayari ameshakuwa uchi na mume wake, tayari wako uchi. Kumbe tumedanganywa. Kama utakavyogundua siku parapanda ikilia, utakapoambiwa jana kanisa liliondoka, una katoto kananyonyeshwa, unakanyonyesha katoto, umetoka pale Muhimbili, wengine Mwananyamala, wengine kule Bugando Mwanza, wengine Bunda kule DDH, wengine kule KCMC Kilimanjaro, wengine Morogoro pale mkoani. Watoto wanapotea, wodi zote watoto wadogo hawapo, wodi zitakosa watoto. Ndio unapata akili, watoto wangu hayupo, na mwingine anakuambia na mimi wa kwangu hayupo, na mwingine na mimi mtoto wangu simuoni. Watu wanakwenda kwa manesi, mtoto wangu, mtoto wangu simuoni, mtoto wangu. Watu itakuwa mtafutano, watoto wadogo wote wananyakuliwa, hawapo. Ndipo unapata akili, ni parapanda imelia jana, wameenda na mume wangu naye alikuwa ameokoka, siku zote nilikuwa namtukana, ameenda, alikuwa ananyenyekea sana, mimi namtukana tu, namsoma namsema maneno. Mume wako naye hayupo, ameenda, umebaki mwenyewe. Utazunguka kisimani, utazunguka mjini na mashambani, utaenda sokoni, unatafuta niombewe na mchungaji, nipewe upako. Wachungaji utamfuata kama alikuwa mcha Mungu, naye hayupo. Siku hiyo itakuwa mtafutano, ni mtafutano mkubwa. Yes, Lord Jesus is coming. Yes, my Lord, my God, our Lord Jesus is coming again. Yes. Dakika moja tu kwa mwandishi wa habari hapa niliye naye. Naomba kidogo nimalizie dakika mbili, niweke sawa sawa. Roho Mtakatifu yu juu yangu, namwona Bwana amefurika, nguvu za Mungu zimenijaa. Acha niseme kweli ya Yesu. Ubadilike leo, ugeuke, uwe na akili, ukeshe katika sala. Heri mtumwa yule ambaye Bwana wake akija atamkuta akifanya mapenzi ya Bwana. Yes. Yesu amejaa. Angalia maneno haya, sitasoma hapa ila tu yafuatilia Luka 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Yesu anaongozwa na Roho kwenda nyikani kabla hajaanza kufunga. Narudia, Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu, ametoka Jordan, Roho Mtakatifu yuko juu yake, anaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani kuomba ili ajaribiwe na Ibilisi. Anamaliza maombi, anaongozwa na shetani kwenda Yerusalemu kupanda juu ya kilima cha kilele. Biblia inasema hapa mstari wa kwanza, naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan. Kama kamera yangu inafika kwenye Biblia hii, haya maandiko huyu yaangalia hapa. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Mstari wa 9 ukianzia wa 8, Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mstari wa 9, akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na kwamba mikononi mwao wakuchukue, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mwishoni Yesu anasema, Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Maana yake nini? Siku ya kwanza Yesu anakwenda kuomba, akaongozwa na Roho. Siku ya 40 ya mwisho amemaliza maombi, akaongozwa na Shetani kwenda kwenye kilima cha hekalu, kwenye kilele cha hekalu. Unaniambiaje? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni kitu gani kilimfanya Yesu aongozwe na Shetani? Shetani atangulie.
Yesu afate nyuma. Mwisho wa maombi ni upako. Wote tunajua kwamba baada ya mwisho wa maombi unafurika nguvu, lakini mwisho wa maombi akili zitumike Bwana. Unaongozwa na Roho siku ya kwanza ya maombi, siku ya mwisho ni akili. Shetani alikuwa na vitu vitano ndani yake: uwerevu, hekima, busara, lakini amepotoka. Shida ya shetani ni kwamba tu amepotoka, ameasi, lakini ni mwerevu. Wewe angalia kiwango cha kumchukua mwana wa Mungu, kumpeleka kwenye kilima, kumuongoza, sio jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo dogo. Siku ya kwanza ya maombi ya Danieli, akaingia katika roho. Malaika anakuja na majibu, anamwambia, "Hey Danieli, mtu upendwaye sana, nimetokea sasa nikupe akili upate ufahamu." Maana yake nini? Siku ya mwisho Danieli alionekana akili zimepungua, kwa sababu alikuwa anaomba wana wa Israeli warudi Yerusalemu watoke miaka 70. Malaika anakuja na ujumbe tofauti na Danieli, anamwambia nimekuja kukupa akili, wewe unaomba kurudi mtoke utumwani, mimi nimekuja kutangaza wokovu na kuambia kwamba Masia atakataliwa mbali. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako. Wewe unasema muda wa miaka 70, majuma 70 Bwana, hamtakuwa watumwa tena. Yesu ataishiriza dhambi inayowatesa, inayowafanya mchukuliwe utumwani, haitakuwepo tena. Atakomesha makosa, na mwisho wa siku hizo atafanya agano na watu wake na watu wengi. Ni siku ya mwisho, siku ya mwisho ya maombi ndipo akili zinatakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji, nimalizie mfano wa mwisho wa Yohana Mbatizaji. Siku ya kwanza Yesu anatokea. Yesu kuonekana kwa Yohana mara ya kwanza, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Huyo anakuja akiwa amejaa Roho, anawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mimi nawabatiza kwa maji, huyo anawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Akamsifia sana Yesu, akasema yeye sistahili hata kulegeza kidamu ya viatu vyake, na atausafisha sana uwanda wake, atazikusanya ngano na kuziweka ghalani, atapepeta ngano na makapi, ngano ataweka ghalani, makapi yatatupwa nje. Yesu akasema sawa, ngoja twende siku ya mwisho tuone. Siku ya kwanza ya Yohana amejaa moto, amejaa nguvu za Mungu kwa kumwona Yesu. Siku ya mwisho Yohana yuko gerezani, anahukumiwa kunyongwa. Herode anataka kupitisha kifo, yuko gerezani. Wasiwasi ukaingia, nilibatiza mtu ambaye siye, sijui kama Yesu niliyembatiza ndio yeye. Leo siku ya ngapi nimekaa mtu? Karibia siku ya 60 leo, miezi miwili sasa, Yesu sijamuona. Na amesema kabisa katika Luka sura ya 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kutangaza mwaka wa Bwana waliokubalika. Mbona mimi haji kunifungua? Yohana akalalamika akiwa gerezani, mbona Yesu haji kunifungua kama unavyolalamika wewe? Yesu haja kufungue mahali ulipo, huku na mikataba yako mwenyewe binafsi. Majibu unayoyataka ni kwa ajili ya faida zako. Yohana naye akalilia uzima, uzima ambao muda wake umekwisha, analilia awe mzima, asiuawe, asitoke, atolewe gerezani. Kwa hiyo akaanza kumlaumu Yesu aliyembatiza. Nilimbatiza hivi ni yeye kweli? Mbona haji kunifungua? Ametangaza kwenye habari zake, atawafungua waliofungwa, waliosetwa atawaacha huru, mwaka wa Bwana atautangaza. Mbona mimi atangazi mwaka wa Bwana kwangu? Wanafunzi wake akawaita, nyinyi njooni hapa, wamemletea wali na maharage, nisikieni. Yohana akawaambia wanafunzi wake, nendeni mkamuulize yule jamaa, na wasiwasi naye, nina mashaka naye, kamuulizeni Yesu, hivi ni wewe kweli au tumtazamie mwingine? Siku ya mwisho Yohana akakosa akili kupambanua roho kwa maarifa na hekima. Akili zinazozungumzwa ni akili za Mungu za kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akateleza, Yesu akakasirika, akajaa Roho Mtakatifu, akasema maneno mazito ambayo akiyasema kwako unakasirika. Yesu akiyasema kwako unalia, Unasema nimetengwa. Mtumishi wa Mungu anahubiri injili kali sana. Yesu akawaambia wanafunzi wa Yohana, enendeni mkamwambie Yohana yale mnayoyasikia na kuyaona. Viziwi wanasikia, mwambieni Yohana yale mnayoyaona na yanayotendeka hapa. Viziwi wanasikia, mabubu wanasema, vipofu wanaona, vilema wanatembea, viwete wanakwenda. Na ni heri, akamalizia neno la mwisho, na ni heri mtu asiyekwazwa nami. Kwa nini Yesu aseme neno hilo? Alijua Yohana amekasirika, alijua Yohana Mbatizaji amechukia, na wewe umechukia, umekosa akili siku ya mwisho. Umekosa akili. Mbona nimeombewa sana sijapona? Mbona nimefunga sana sijajibiwa? Miaka 20 nateseka sijapata mtoto. Unalalamika siku ya mwisho, kumbe ndio siku ya majawabu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia maneno hayo hayo hapa. Majawabu, majawabu. Lazima akili zitumike. Fumba macho yako niombe kwa ajili yako. Tutaendelea tena kesho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, uliye hai, uliyekuwa umekufa ukafufuka, sasa uko hai, mwenye nyota saba kwenye mkono wako wa kuume, uendaye katikati ya vile vinara vya taa saba vya dhahabu. Uheshimiwe na uhimidiwe. Nalileta kanisa lako la hao walionisikia, watoto wadogo walioongoka, uliowakomboa kwa damu yako, uliwanunua kwa damu yako. Baba, ninaomba shetani asiwaonee, uwalinde kanisa lako, uwalinde watoto wako, ulilinde kanisa lako. Ulisema umelijenga kanisa lako juu ya mwamba huu, yaani wewe mwenyewe, milango ya kuzimu haitaliweza. Baba, katika jina la Yesu, angalia hali iliyopo leo, hali iliyoko leo Bwana. Leta msamaha, leta wokovu, takasa watu wako Baba Mtakatifu. Neno hili ni wokovu, neno hili ni msamaha. Kila atakayesikia maneno haya umgeuze na kumponya. Ubariki familia yake na maisha yake, awe na amani siku zake za maisha yake yote. Kwa jina la Yesu nimewabariki. Uwatunze e Bwana, na siku ya kesho tena tuwepo nao, wawepo tena, wawalike na wengine. Leta roho ya uamsho ndani yao katika hili neno. Weka uamsho, aliyelala akaamke katika jina la Yesu. Ukaamshe wachungaji, ukaamshe maaskofu, ukaamshe wainjilisti, ukaamshe manabii, ukaamshe walimu, ukaamshe waombaji, amsha watumishi mbalimbali katika jina la Yesu. Amsha Bwana, amsha Bwana kwa neno hili, amsha mataifa, kusanya wacha Mungu wako Bwana kwa neno hili, kusanya wacha Mungu wako, kila taifa, kila kabila, kila mkoa, kusanya Bwana, kusanya Bwana, ujipatie watakatifu wanaokucha wewe, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu awatunze na kuwabariki na kuwatendea mema, amen.